Angalia kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu yuwatupigia mfano wa mmoja katika watu waliopotezwa na matamaniwa yake pamoja na ilmu aliyokuwa nayo. Soma katika Suratul A'raf, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min alghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattabaa hawahu famathaluhu kamathali lkalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Bal'am ibnu Ba'ura ni mwanachuoni wa Kiyahudi. Al-Imamu Al-Ghazali katika Minhajul Abidin, wakati akizungumzia ulama usui, wanazuoni waovu, alipomtaja Bal'am ibnu Ba'ura asema huyu ni mtu Mwenyezi Mungu alimpa ilmu nyingi, akitoa darasa wanazuoni wanaokuja kumsikiliza ni 18,000. Wanazuoni, sijakwambia wajinga, wanazuoni wanaokuja kumsikiliza ni 18,000. Wanafunzi waliokuja kusikiliza asema ni 12,000. Asema achilia mbale wale awamu nnas, wale watu ambao si wanafunzi si wanazuoni, hawa wote wamekuja kumsikiliza shekhe mmoja. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akikupa ilmu, Mombasa tu hii tunayoishi, ukitoa darasa, mashekhe wa Mombasa wote waacha misikiti yao wajaketi kukusikiliza wewe. Ina maana ilmu yako iko wapi wewe? Bal'am ibn Ba'ura, wanazuoni 18,000 wote wameacha shughuli zao wameketi wamsikiliza yeye. Lakini angalia, pamoja na ilmu yote aliyopewa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha. Insalakha ni kujivua, kwa lugha nyingine insalakha ni kujituna. Namna yule mbuzi unavyomtuna, ngozi ukaiweka kando, nyama ukaiweka kando, na yeye alijivua, alijituna, zile aya zikawa ziko kando na yeye akawa yuko kando. Mwenyezi Mungu asema faatba'ahu shaitan, shaitani akamfuata yeye, fakana min alghawin, akapotea. Walau shi'na la rafa'nahu biha, Mwenyezi Mungu asema lau twataka tungelimuinua kwa ile ile ilmu tuliyompa, walakinahu akhlada ila al-ardhi, lakini alitaka kuishi milele katika ardhi. Wattabaa hawahu, akafuata matamaniwa yake.